Habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba kiongozi wa Hamasi Osama Hamdani amesema kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza yaliyopendekezwa na rais wa Marekani Joe Biden anayachukulia kuwa ni maneno tu, akibainisha kuwa kundi hilo halijapokea ahadi zozote za maandishi kuhusiana na usitishwaji huo. Wiki iliyopita Biden aliwasilisha kile alichokisema kuwa ni pendekezo la Israeli kutekelezwa katika hatua tatu zitakazopelekea kumalizika kwa vita, kuachiliwa kwa mateka na kujengwa upya ukanda huo wa Gaza bila kuwepo kwa Hamasi yeyote madarakani. Lakini Osama Hamdani ameambia shirika la Agence France kwamba hakuna pendekezo bali ni maneno ambayo Biden alisema katika hotuba. Hadi wakati huu Marekani hawajatoa chochote kilichotambuliwa rasmi au kuandikwa kwa kile Biden amesema katika hotuba yake. Alisema Biden alijaribu kuficha ukataa wa Israeli kwa makubaliano yaliyowasilishwa hapo awali mnamo mwezi Mei na kuidhinishwa na Hamasi. Hamdani pia aliweka wazi kuwa Hamas iko tayari kukubali makubaliano yoyote yatakayofanikisha matakwa ya kimsingi ya kundi hilo na kusitisha mapigano huko Gaza na kuondoka kikamilifu kwa vikosi vya Israeli kutoka katika ukanda huo. Wakati huo huo, msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani Matthew Miller ameelezea matumaini yake ya kupokea majibu kutoka kwa Hamas haraka iwezekanavyo. Matthew Miller aliwaambia waandishi wa habari mjini Washington kwamba kutangaza kusitisha mapigano ni kipaumbele cha hatua ya dharura ya kuchukuliwa na kisha kuanza kupunguza mateso ya kila siku huko Gaza. Qatar pamoja na Marekani na Misri zimekuwa zikifanya upatanishi kwa miezi kadhaa ili kufikia usitishaji wa mapigano huko Gaza. Na wakati huo huo tunaambiwa Marekani imeiambia Israeli kwamba iweke wazi kuhusu mashambulizi ya shule katika eneo la Gaza. Marekani imeiambia Israeli ni lazima iwe wazi kabisa kuhusu mashambulizi ya anga ambayo imeripotiwa kuwa takribani watu 35 katika shule ya kati ya Gaza iliyojaa watu waliokimbia makazi yao siku ya Alhamisi. Waandishi wa habari katika eneo hilo waliiambia BBC kuwa ndege ya kivita ilikuwa imerusha makombora mawili kwenye madarasa kwenye ghorofa ya juu ya shule katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat mjini humo. Jeshi la Israeli limesema kwamba lilifanya mashambulizi sahihi kwenye viwanja vya Hamas katika shule hiyo, lakini ofisi ya vyombo vya habari vya serikali vya Gaza inaongozwa na Hamas ilikanusha madai hayo. Marekani ilitaka Israeli iwatambue hadharani wapiganaji wa Hamas waliosema kwamba wameuawa. Anasema sawa na vile jeshi la Israeli lilivyotoa majina 9 kati ya hao watu. Israeli mara nyingi huwatambua wanamgambo inaowalenga katika mashambulizi ya anga, lakini nadra kwa Marekani kuhimiza kufanya hivyo. Waisraeli walituambia kuwa wanamgambo 20 hadi 30 waliokuwa wakilengwa. Anakuambia watawatoa majina ya wale wanaoamini kuwa wameuawa wapiganaji hao. Msemaji katika idara ya serikali ya Marekani Matthew Miller alisema pia hicho ndicho wamesema watatoa. Tunatarajia watafanya hivyo pamoja na maelezo mengine yoyote ambayo yatatoa mwanga juu ya tukio hilo. Katika taarifa ya habari iliyokaribia kwa wakati mmoja, msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari alitoa majina ya wapiganaji 9 wa Hamas na Islamic Jihad waliosema kwamba wameuawa katika shambulio hilo. Alisema zaidi watatambuliwa baada ya kuthibitisha taarifa hiyo. Mjini Washington, Bwana Miller amesema kwamba Marekani imeona ripoti kwamba watoto 14 waliuawa katika shambulio hilo. Ikiwa ni kweli kwamba watoto 14 waliuawa, hao sio magaidi. Na kwa hivyo serikali ya Israeli imesema itatoa taarifa zaidi juu ya shambulizo hilo. Tunatarajia watakuwa ni wazazi kabisa katika kuweka taarifa hizi hadharani. Vifo vya hivi punde vimetokea wiki moja tu baada ya watu 45 kuuawa katika shambulio la Israeli katika mji wa Rafah huko Gaza. Wakati hayo yanaendelea, tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu analihutubia bunge la Marekani tarehe 24 Julai. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin atahutubia wabunge wa Marekani mjini Washington DC tarehe 24 Julai, viongozi wa bunge wametangaza. Atazungumza na mabaraza yote mawili ya Kongresi, Seneti pamoja na baraza la wawakilishi wakati wa vita vya Israeli pamoja na Gaza vikiendelea. Republikani pamoja na Democrats wote waliwaalika mawaziri wakuu wakizungumza, lakini tarehe ya hotuba yao haikuweza Kuwekwa rasmi siku ya Alhamisi. Wanasema mwezi uliopita mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya jinai aliomba hati ya kukamatwa kwa kiongozi huyo wa Israeli na waziri wake wa ulinzi Galanti kwa tuhuma zinazohusiana na vita huko Gaza. Bwana Netanyahu alilaani hatua ya ICC akisema kwamba walikataa kwa kuchukizwa na kwamba Israeli ya kidemokrasia imelinganishwa na kile alichokiita ni wauaji wa halaiki. Bwana Netanyahu alisema kulingana na taarifa iliyotolewa na viongozi wa bunge kwamba ameguswa sana kupata fursa ya kuwakilisha Israeli, anakuambia kuwasilisha ukweli kuhusu vita vyetu vya haki dhidi ya wale wanaotaka kutuangamiza. Katika barua yao ya kumwalika waziri mkuu, spika wa bunge Michael Johnson na viongozi wachache katika seneti, wote walikuwa Republican, walisema kwamba wanatumaini kwamba Benjamin Netanyahu angechukua fursa hiyo kushirikiana na kushirikisha maono ya serikali ya Israeli ya kutetea demokrasia, kupambana na ugaidi na kuanzisha haki ya amani ya kudumu katika eneo hilo. Ziara ya Bwana Netanyahu inajiri huku uhusiano wake pamoja na Marekani ukizidi kuwa wa wasiwasi, hasa miongoni mwa viongozi wakuu wa chama cha Demokrati nchini Marekani. Tukitoka katika taarifa hizo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende tukaangalie taarifa nyingine ambayo inaendelea kule nchini Ufaransa, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi inamshikilia Mfaransa anayetuhumiwa kwa ujasusi. Wanasema Urusi inasema kwamba imemzuilia raia wa Ufaransa anayetuhumiwa kukusanya taarifa kuhusu shughuli za kijeshi za Urusi na kushindwa kujiandikisha kama ni mwakilishi wa kigeni. Taarifa hizo zimepatikana na vyanzo vya kigeni, anakwamba kwamba zinaweza kutumika dhidi ya usalama wa taifa, ilisema kamati ya uchunguzi wa Urusi. Pia ilichapisha picha zinazodaiwa kuonyesha kukamatwa kwa mshtukiwa wa kiume ambaye hakutajwa jina katika mahakama ya Moscow. Anasema rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema mtu huyo hafanyi kazi na Ufaransa. Shirika lisilo la kiserikali lenye makao yake Uswizi baadaye limesema mshauri wake Rufus Kavudi alishikiliwa katika mji mkuu wa Urusi. Tunafahamu kwamba Lutrent, mshauri katika kituo cha majadiliano ya kibinadamu, ameshikiliwa nchini Urusi. Msemaji wa shirika hilo lisilo la kiserikali aliambia shirika la habari la AFP. Tunajitahidi kupata maelezo zaidi ya hali ilivyo na kuachiliwa kwa jamaa yetu. Shirika hilo linasema shughuli yake kuu ni kuzuia na kutatua mgogoro ya silaha duniani kote kupitia upatanishi wa kidiplomasia pamoja na busara. Baadaye siku ya jana, Rais Macron alisema mtu aliyeshikiliwa si kwa vyovyote mtu ambaye alikuwa akifanya kazi na Ufaransa. Uhusiano kati ya Ufaransa pamoja na Urusi unadorora kutokana na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraini mnamo mwaka wa 2022. Katika taarifa ya siku ya jana, kamati ya uchunguzi ya Urusi imesema kuwa kesi ya jinai imefunguliwa na mshtukiwa atashtakiwa katika siku za usoni. Mfaransa huyo alisema alikuwa ametembelea Urusi mara kwa mara kwa miaka kadhaa akifanya mikutano na raia wa Urusi.